Mtazamo. Unajua hii issue ya kusema kwamba timu zote zije zipigwe Dar es Salaam mechi zilizosalia, it's possible, inawezekana. Kuna viwanja vingapi ambavyo vinaweza vikatumika? Ukija ukiangalia kuna kile kikubwa cha Taifa, kuna kile cha zamani na cha Azam Complex, si ndio? Timu zinakuja.
MK pia anaweza kutumia.
Yes, tuseme viko vinne, si ndio? Kwa timu ziko 20, mechi zilizobaki ukija ukiangalia kwamba kuna ile home and away ambazo mechi zile zilizobaki.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana kwamba fulani leo anaweza kawa yuko nyumbani, kesho fulani yuko ugenini. Kwa hapa hapa Dar es Salaam, sio kwenye makundi, sio kwenye makundi.
Ayubu, hiyo inakuwa sio ligi tena, inakuwa ni tournament, na tukumbuke kwamba
Yani kwa sasa hivi tuna dharura. Yani tuna dharura. Kinachotakiwa ni bingwa apatikane. Yani kwa mfumo ule ule wa ligi ilivyo. Lakini si mechi zimebaki chache, tuje kumalizia huku kwamba kuna dharura imetokea. Basi tuje wote tuje kumalizia Dar es Salaam.
Kwa nini Dar es Salaam?
Kwa sababu pia unajua hii issue ya vilabu vingi no, yani facilities, lakini timu zimekumbwa na issue ya kiuchumi.
Kwa sababu ya facilities. Okay. Okay, tufanye hivi. Kwa sababu huyu Lipuli unaweza kukuta kule labda na sehemu yake ambayo anaishi kwa makubaliano fulani, si ndio?
Kwa kumsafirisha mtu.
Anaishi free. Timu kama Tanzania,
Ukiambiwa option inatokea kwamba mnalipiwa kila kitu.
of course kama kuna gharama zitakuwa covered sawa, na kumbuka kwamba kuna eneo jingine ambalo pia tunaenda, hizi timu tutakazozileta hapa wanatakiwa uwe na facilities za kufanyia mazoezi viwanja 20. Sawa. Ukitoa viwanja vya kuchezea, unatakiwa na viwanja 20 vya kufanyia mazoezi. Wakati huo huo utatakiwa pia uweze kulipa hivyo viwanja vya mazoezi huwa vinalipiwa. Hapa Dar tunajua anacheza 300,000 kwa 400,000 kwenda kufanya mazoezi kwenye hivyo viwanja.
Viwanja.
Timu 20 unazitupa hapa. Sijui kama unanielewa.
Alafu pia tunazungumzia janga la virusi vya corona.
Okay. Kwa siku utacheza game ngapi? Sawa eh? Na hizo game ngapi utakavyocheza, wakati huo huo pia utahitaji waamuzi wawe hapa Dar es Salaam. Waamuzi tunazungumza wote wanne, si ndio? Bado wale makamishna sijui wa mchezo bado nini. Sijui kama unanielewa. Namna kuja kwenye eneo sasa la gharama. Na ndio maana wakati watu juzi wanahoji kwamba kuna agizo la serikali ambalo limetolewa. Lakini TFF na bodi ya ligi, si ndio, pia zikiwa kama ni taasisi, wao pia kuna jitihada ambazo tungetegemea kwamba zingekuwa labda wameanza kuzifanya.
Ndio.
Labda kama kujua kwamba okay, serikali haijasema ukomo ni lini. Lakini tunavyozungumza time inaenda. Zimbabwe almost tunazungumza game 10 ambazo zipo. Kwa ni mikakati ipi ambayo imeanza kuzungumzwa au kuwekwa, ni namna gani ambavyo tunaweza tukaimaliza ligi? Kuna baadaye kuna
Kama ambavyo UEFA wanavyofanya maamuzi mapema, maangalizo.
kama UEFA wanavyofanya. Mfano kama German. Germany wao kwa upande wa vilabu na bodi ya ligi wamekwisha maliza.
Tarehe 9.
Wanachosubiria tu ni tarehe 9 kwamba serikali iseme now mpo free, mnaweza mkakipiga.
Go. Yeah. Sisi kwetu.
The same pia kwa England. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu inawezekana suggestions zote hizi zinakuja kwa sababu kumeonekana hakuna jitihada zozote ambazo of course labda zinafanyika ndani kimya kimya, sisi hatujui, lakini wadau ndo hawa hawa ambao wanazungumza, Simba, si ndio?
Lakini la Young Africans, sijui kina Azam, sijui
Young Africans unawasikia labda Prison, unawasikia labda nani, kwa sababu hao ndio ambao wanaunda bodi. Ina maana kama kuna kitu chochote ambacho kinaendelea kwa sasa, tungejua kwamba tupo mwezi wa 4 tunaenda mwezi wa 5 na ligi itakiwa iishe mwezi wa 5. Tuna approach mwezi wa 5, Zimbabwe game 10, hatujui lockdown ya kwenye activities za michezo itarejea lini. Kuna ile kutake precaution kwamba kama hiki na hiki na hiki kitakuwa hivi, tunategemea itakuwa hivi au tutacheza hivi.
Ndio. Kitatokea. Sisi tuna yeah.
Ayubu anazungumza eneo kama ambalo Nugaz amezungumza kwamba tuwe tuna kituo, kitu ambacho pia hata Wataliano walisuggest kwamba twende, ilikuwa ni kusini, ilikuwa twende kusini mwa Italy tukakipige kule, lakini nao pia wakazungumza kutoka na changamoto hizi na hizi.
Kanda.
Kwa hiyo sasa hizi hapa imegusiwa hii, tumegusa hizi changamoto za bajeti, ukubwa wake, kuja kuviweka vilabu eneo moja, kwa sababu pia tunazungumza kwenye engo ni kama dharura imetokea, ina maana ile advantage ambayo mtu anaweza akaipata akiwa nyumbani awe tayari kuweza kuisacrifice.
Ndio. Yeah. Yeah.
Haiwezi tu kutoka kama tunazungumza labda ni kama command, si ndio? Lazima watu wakae, wajadiliane, waone tutafanyaje ili kuweze kupigwa.
Haiwezi kuwa kama amri ya wajadiliane. Yeah.
Kwa hiyo mimi binafsi nikijaribu kutazama, mitazamo inakuwa mingi, kila mtu anazungumza lake, kwa sababu wahusika hatujasikia kama kuna chochote ambacho wameanza kukifanya.
Sasa
Mwezi wa 5 ni wiki ijayo tu
tumezungumza hapa kwamba wanaofanya maamuzi ni viongozi wa hivi vilabu, si ndivyo?
Yes.
wanaunda bodi ya.
Wanaounda bodi.
Kabisa.
Na taarifa zinazovuja unamsikia hata Nugaz, ina maana kwamba inawezekana issue ya kituo kimoja kuna possibility sana.
Na ameongea kama okay, hapo kuna vitu viwili. Ameongea kama Nugaz akitoa neno kwa niaba ya Yanga au Nugaz kama Yaani tunamtoa kama mdau
Moja, ukisikia kauli ya kwanza amezungumza kama club. Kauli ya pili kuhusiana na ambayo utaisikia kuhusiana na issue ya waziri jana aliyozungumza bungeni ni kama yeye binafsi.
kituo,
Lakini kama klabu amezungumza yeye, kauli ya kwanza si hatuko tayari.
kwamba kituo wataprefer kituo, ni bora iwe hivyo.
Ni bora. Yeah.
Na unajua tukienda mbele kwamba okay sawa, hii issue serikali watakuja wataruhusu activities za kimchezo zirejee. Unahisi kwa hili tatizo livyo, unajua hii corona imehit kila sehemu eh?
Yeah, of course.
Kuna timu ambazo sasa hivi zinayumba kama zinashindwa tu ku afford kulipa mishahara ya wachezaji. What if huyu mtu unamtoa hapa aende akacheze Mara? Unahisi ataweza kusafiri? Definitely. Kwa yani kuna baadhi ya vitu, kuna baadhi ya changamoto ambazo
Ayubu, likiulizwa swali,
Aibu.
yeah.
vilabu vimeyumba katika tatizo la corona ambalo kwa sasa lina muda labda wa mwezi mmoja na nusu.
Yeah.
Ukiulizwa swali, product ya klabu ambayo ilikuwa inauza sasa hizi tuseme kwamba imeathirika moja kwa moja na corona ni ipi?
Kwenye in terms of products, vilabu vyetu tunajua vinategemea, yes, nakuja, vinategemea gate collection sana sana.
Yani naam.
Lakini pia kuna watu ambao wanazamaga mifukoni, wana facilitate hizi timu. Na hii issue imemgusa kila mtu. Unahisi sasa hivi mtu atakuwa yuko tayari atoe milioni 20, 30 aisafirishe Lipuli, let's say kuitoa Iringa kuipeleka Mtwara. Definitely hicho kitu hakiwezekani. Kwa hiyo unaona kabisa hii issue imehit kila sehemu. Kwa hiyo mimi nafikiri hizi suggestion
Na swali la msingi la Mwalimu Tigana amesema kwamba si kama umemuelewa mwalimu, labda nilivyomuelewa mimi.
nimemuelewa.
Tigana, labda urudia swali.
Ya, maana yangu kwamba naona vilabu vinatumia excuse kwenye tatizo la corona kwa sababu hazikuwa na vyanzo ambavyo vimeathirika kwa wakati uliopo kwa corona.
Yes.
Unapozungumza fedha ya mtu, hata kama corona isingekuwepo, kama angerefuse kutoa, ingebaki vile vile kwamba mimi mpango wangu haujawa vizuri, wiki hii sitoi. Lakini vilabu vyote vinatumia hiyo sasa kama excuse kwamba bwana, sisi tu tatizo la corona limetufika.
Excuse ya.
Sasa tunauliza walikuwa wanauza nini ndio maana wakawa wanapata hizo fedha kipindi hichi haicho kitu hakiuziki?
Aha.
Si ndivyo? Ndo swali langu lilikuwepo hapo.
Inawezekana pia hivi vilabu vinategemea gate collection, si ndio?
Naam.
Kuna games zilikuwa zinachezwa.
Yeah.
Kuna mtu alikuwa anacheza na Simba, kuna pesa anapata.
Naam.
Kuna mtu alikuwa anacheza na Yanga na Azam, kuna pesa anapata. Hapa imepita kipindi kwamba game hazijachezwa, hata kama zitarejea, sidhani kama kuna mashabiki watakuwa wanaruhusiwa kufanya nini?
Lakini Ayubu, mara ngapi tumeshuhudia michezo inapigwa viwanja vitupu huko mikoani?
Kuingia. Yani hapa kuna
Yaani F9
Watu washaingiza 9,000 Mbeya.
kabisa, lakini huyu Lipuli akienda kucheza na Yanga, akicheza na Simba,
ikagawanya, mtu anabaki na buku 3. Sasa mara ngapi na
Na anacheza mara ngapi kwa mwaka? Na pesa anacheza mara ngapi kwa mwaka?
umeshaona
Taratibu zipo kwamba unapokuwa home team ndio unachukua mapato.
ndio unachukua.
Sasa Simba na Yanga unakutana nao mara mbili katika ardhi yako.
Basi.
Zile fedha unazopata kwenye game hizo mbili ndio zinaendesha klabu katika msimu mzima.
Hapana.
na kuna wahisani.
Safari zile nyingine
Kuna wahisani.
Sema issue kubwa hapa jamani, sikiliza niwaambie.
Lakini kabisa
Mimi sitaki kuhama sana kwenye mjadala. Issue ni kwamba
sorry kidogo, kuna kitu nataka nimalizie hapa kwenye eneo la ukimya pia wa TFF na bodi ya ligi. Jana imepigwa story ya Pononga, issue ya mikataba.
jana na Lipuli. Yeah, of course.
Ndio maana nasema tumesikia baadhi ya mataifa yalikuwa yanapambana kwamba tuna mikataba ambayo inaisha mwezi wa 5, si ndio? Mwezi wa 6 kuna mambo yanaweza kubadilika. Na jana tumemsikia clear Pononga anasema mkataba ukiisha hatakuwa na huruma kwa sababu yeye ana deal nyingine ambazo anazo.
Yeah.
Ni wangapi ambao wanamaliza mikataba ambao wanaweza wakashindwana kukaa mezani na vilabu wakamalizana? Kwa hiyo ndilo eneo ambalo tungetegemea kuna baadhi ya cases kama hizi kwamba mipango ianze kupangwa mapema, kwamba labda bodi ya ligi, kwa sababu kuna mwongozo tunajua ambao ni wa FIFA utakuja, lakini inawezekana ukatofautiana eneo na eneo kulingana na makubaliano, kwamba TFF na baadhi ya wachezaji ambao wanaenda kumaliza mikataba pamoja na wachezaji, ni busara zipi ambazo sasa zinaweza kutumika hasa katika eneo la kisheria, makubaliano, kwa sababu inawezekana tunajua ligi itakiwa iishe kwenye mwezi wa 5 na mikataba mingi huwa inaisha hapo, kwamba labda tukafika mwezi wa 6 watu wamemaliza mikataba, wataruhusiwa kucheza wakiwa hawana mikataba.
Yeah. Yeah. Kabisa. Itakuwaje? Kama ambavyo Italy walipotoa tamko lao.
Italy wao walisema kama mkataba umeisha huchezi.
Hutocheza, yeah.
Waingereza wakasema wao watatazama namna ambavyo itakuwa. Ndio maana nasema FIFA watakuja na mwongozo, lakini kama taifa pia lazima tuwe tuna eneo letu la kwanza kwamba sisi tutacheza namna hii kwenye eneo hili.
TFF. Kwa msingi huu,
Pononga anamaliza mkataba anaondoka, labda kuna mwingine anamaliza mkataba anaondoka, mwisho wa siku nabaki na wachezaji 12.
Tarehe 1 mwezi wa 6. Ebo.
Na kama tunavyojua mikataba yetu miaka 2, miezi 6, mwaka mmoja. Sasa unaweza kukuta Robo tatu ya timu nzima watu wanamaliza mkataba mwishoni mwa msimu huu.
Timu haina wachezaji. Alafu ligi bado hujajua itachezwa vipi.
Bado una zaidi ya game 9, game 10 uweze kumaliza.
Mimi nafikiri TFF na yenyewe, kwa sababu mara nyingi Tigana huwa anapenda kutumia kauli hii kwamba kwa asilimia kubwa si vitu vingi vimetukumba, ili janga limetokea, inawezekana watu hata wajua waanzie wapi wamalizie wapi. Ndio maana mwanzoni, kama mnakumbuka, bodi ya ligi ilitoa maazimio manne, si mnakumbuka eh? Tutacheza bila mashabiki, vipimo kwa wachezaji, oh, sijui nini, vitu kama vinne vilivyowekwa hadharani, si ndivyo? Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda tunaona hali halisi ilivyo inasogea.
Time inazidi kusogea.
Tulizungumza kuna excuse kwa sababu tuko ndani ya kalenda, lakini tunavyoelekea tunaweza tukawa nje ya kalenda pia vile vile.
Na hapa tulivyokuwa kidogo hatuchezi kwa sababu kalenda ile ya chani.
Yeah, of course ilikuwa nasimama Kush Neymar Gea.
Sababu ligi pia ilikuwa inasimama. Sasa hii ya chani nayo tunarejea kwenye eneo ambalo pia bado hatujajua tutarejea lini. Ndio maana mambo kama hayo tunayazungumza kwamba ni muda sio unafika, wadau hawa pamoja na wadhamini wote wakae chini waanze kuya.
Sasa nafikiri ifanyike mikutano wenye viti wa vilabu nini, sijasikia hata jitihada kazi zinafanyika.
Of course nafikiri sponsors wote tunamzungumza Voda, tunazungumza Azam, kuna zile benki ambazo zipo, sababu kuna masuala ya kimikataba pia, si ndio?
Kabisa.
Kwa hiyo wakae wajaribu kutazama namna ambavyo kuna baadhi ya some issues, mwelekeo namna ambavyo utakuwa.
Watoe mwelekeo ya
Tumeona kuna vilabu pia ambavyo vina sponsors ambao wamewadhamini kwamba bwana, mkataba ni wa msimu huu utaisha tarehe fulani mwezi fulani.
Yeah. Yeah.
Baada ya hapo nini ambacho kitafuata? Kwa hiyo sio kwa TFF peke yake, hata vilabu pia na mikataba yao, eneo la wachezaji, eneo la sponsors.
Yeah. Yani hapa ndo sasa hapa ndio ninasikilizia uwezo wa viongozi wetu na maarifa, namna ambavyo wanaweza kushare na shirikisho, kusaidiana kwa pamoja. Hizi jitihada zinafanyika vipi? Yani na wenyewe wanaangalia wakati mashirikisho mengine yanapambana duniani, tunajifunza, wanafanya mikutano yao kupitia video call, wana emails na kila kitu. Leo UEFA wametoa maazimio yao hapo.
Au kwa sababu wale wanaofia kwamba kwa sababu dili zao zina pesa nyingi, si huku tunaona kawaida. Kwa sababu labda hatuna cha kupoteza kikubwa.
Hamna, unaishi kila mbuzi atakula kwa urefu wa kamba yake brother. Lazima
Labda hatuna kikubwa cha kupoteza, ndio maana hatuko busy.
hamna, kuna pesa zimetolewa TV rights. Azamu lazima na yeye anahitaji jambo, si ndivyo mwalimu?
Yeah.
Hata shirikisho na lenyewe kuna madeni, kuna mishahara, kuna vitu vingi vinatakiwa viendelee, vilabu vinatakiwa kulipa wafanyakazi, stakeholders, ndio.
Stakeholders, yeah. Yeah.
Kuna watu ambao walilipia vingamuzi kwa ajili ya biashara zao zimestack, lakini sasa tunakuja kufidia vipi ama tunatengeneza mazingira yapi kuona namna gani hawa watu wanaweza kunufaika kupitia maazimio ya busara ambayo yanaweza kuamuliwa na shirikisho.
Na jana nimeona Premier League wao kuna moja ya taarifa ambayo imetoka, wanasema endapo ligi itarejea wanaweza wakaachia matangazo yakawa bure ili kuepusha misongamano ya Kasuga kwenda kwa Kampista, kwa sababu walisema wale ambao wanamiliki zile ticket wao wanaweza wakawa wanapewa zile link za kuangalia zile games, si ndio?
Unaona sasa? Oh yeah. Okay.
Sasa inawezekana mimi sijalipia ticket nikanyimwa ile access na kwenda uwanjani hairuhusiwi, na gonga kwa Kampista naenda tayari nishatengeneza mkusanyiko kwa sababu nataka nikacheki games.
Yeah.
Kwa hiyo walisema pia ni kitu ambacho wana consider kwamba wanaweza wakaruhusu ikawa free kwa UK kuweza kuzitazama zile games.
Oh yeah. Okay.
Maana tunasema issue ya corona ni janga kubwa, lakini pia kwa shughuli mbalimbali za kimichezo tunajua ina mambo, kuna pesa nyingi sana ambazo zinazungumzwa, kuna mwingiliano mkubwa sana, si ndio?
Yeah.
Kuna masuala ya mikataba maeneo mengi sana, wachezaji, makampuni mbalimbali. Kwa hiyo kuna baadhi ya hatua ambazo nafikiri TFF Cup na nafikiri pia mdau wanatusikia kwamba kuna baadhi ya jitihada ambazo zinatakiwa zianze kuchukuliwa kama mipango
Tusiishie kusema tu bingwa hawezi kupatikana bila michezo kumalizika.
kwamba tunasubiri, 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 tunasubiri. Tumesikia Uholanzi imepigwa lockdown mpaka Septemba.
Do.
Leo mpaka Septemba, wewe jiulize hapo kuna nini?